Na wenyewe Wazanzibari nimepita mara kadhaa huko wakati wa kampeni, wanasema amemwachia Dr. Hussein Mwinyi sehemu nzuri sana, kwamba kulikuwa na miaka 5 ya siasa za utulivu za aina yake Zanzibar zilizoruhusu Zanzibar kupiga mabadiliko makubwa ya kiuchumi, na huyu alikuwa ni rais ambaye anafanya kazi kwa simu mwenye makelele sana, ni mtulivu na matokeo ya kazi yake ni makubwa. Na viongozi mbalimbali wanaendelea kuwasili pale katika uwanja wa Jamhuri Dodoma, na wanapokelewa na viongozi wa itifaki, na hii ikionyesha kwamba shughuli yenyewe karibia itaanza pale Dodoma, na haya matangazo yanaakisi shughuli hiyo. Anayewasili hapa ni rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akiwa na mkewe Mama Salma Kikwete.
Ambaye ni mbunge. Watu ambao wamefika katika uwanja wa Jamhuri na hata wanaotazama kupitia televisheni, huwa ni burudani pia ya namna yake kuona kitu kizuri kama hicho.
Naam. Burudani Naam.
Ndio unaona mambo yameendelea kupamba moto hapo katika uwanja wa Jamhuri.
Naam, ni moja mambo ambayo yanaonyesha ukakamavu, umahiri, uwezo wa jeshi jinsi mambo yalivyo, na bila shaka leo kila kikosi kitaonyesha umahiri wake mbele ya amiri jeshi mkuu kumuonyesha kwamba sasa tuko kamili, tuko tayari na mambo yanaenda. Na siku kama hiyo madhubuti na hapo kila mtu anaonyesha kwamba kama ni askari magereza basi mimi niko imara, kama ni jeshi mimi niko imara.
Lazima uwe mtu madhubuti kweli kweli, imara. Kuna siku moja nilienda chuo cha polisi, kulikuwa kuna mahafali pale. Sasa ni kikosi cha bendera, bila shaka kina tafsiri yake na kina heshima yake, na baadaye tutapata fursa ya kumsikiliza mshereheshaji wa jeshi ambaye atatuambia bila shaka. Janet, kama unapata vizuri kutoka Dodoma, mnaweza mkatuletea picha ya pale mahali ambapo JPM ataapishwa.